Na karibu Teachkrest, mimi na wako Bi Kerubo. Leo hii tunataka tuangalie fasihi simulizi na tuangalie kuhusu sifa za fanani bora. Fanani ni msanii yoyote wa kazi ya fasihi, inaweza kuwa mtambaji, inaweza kuwa mwimbaji, inaweza kuwa ni sogora, inaweza kuwa ni hatibu, inaweza kuwa ni mlumbi, kutegemea ni sanaa ipi. Kumbuka kwamba fasihi ni sanaa ya lugha na kuna sanaa nyingi pakiwemo ufinyanzi, kuna ushonaji, kuna nara, uhunzi na kadhalika. Hivyo tunapozungumzia fasihi tunatumia lugha kufinyanga na kupasha ujumbe kutumia lugha. Fanani bora lazima awe na sifa zifuatazo. Mwanzo, awe ni jasiri, awe ni mtu ambaye anaweza kuwasilisha ile sanaa yake kwa ujasiri, asiwe ni mtu ambaye ni muoga. Jambo la pili ni kwamba awe ni mshirikishi. Aweze kushirikisha hadhira yake anapo finyanga ile sanaa yake ili watu waweze kufikiria. Anaweza kuuliza maswali, anaweza kuambia wakamsaidia kuimba wimbo na kadhalika. Hapo anawashirikisha. Hata kama ni kupiga makofi, atakuwa ameweza kuwashirikisha watu wanaomsikiza. Jambo lingine ni kwamba fanani bora awe ni mtu ambaye anauelewa wa sanaa yake na pia mazingira yale. Kumbuka kwamba anatoa ujumbe kwa hadhira na hivyo ni lazima awe anaijua na kufahamu mazingira ya hadhira yake na pia anajua hadhira yake wana umri gani, wa jinsia ipi, ni maneno gani ambayo hafai kutumia, huenda ni mwiko na ili asije akachukuliwa vibaya. Hivyo lazima awe ni mtu anayefahamu sanaa yake. Jambo lingine, awe ni mfaraguzi. Mfaraguzi kwa Kiingereza ni a dynamic person. Kumbuka kwamba wakati mwingine unaweza kuwa unataka kupasha ule ujumbe au sanaa yako, lakini ikawa hauna vyombo ambavyo ulikuwa navyo. Hivyo inabidi kwamba uwe flexible, uwe mtu ambaye anaweza kufanya hata bila kuhitaji vile vitu. Jambo lingine linalo husiana na hilo ni kwamba fanani bora awe ni mtu bunifu, awe na uwezo wa kubuni mambo kadha wa kadha. Kumbuka kwamba haswa fasihi simulizi hutungwa papo kwa hapo. Hivyo ikiwa wewe si mbunifu, basi hautaweza kupasha ule ujumbe wako, utakuwa umefeli. Lingine lazima awe ni mtu mcheshi, ana uwezo wa kuchekesha. Sijui kama Bi Kerubo ni mtu ambaye anaweza kuchekesha, lakini nakumbuka kwamba kuna siku ambayo tulikuwa waridini, kisha nikawa nahusia wanafunzi kuhusu tabia za msituni na waliweza kucheka. Na siku hiyo ndipo nilijua kwamba kumbe nina kipawa cha comedy. Huenda majaliwa nikaingia katika laugh industry. Lakini tunasema kwamba uwe mtu mcheshi ambaye unaweza kuchekesha watu. Isiwe kazi yako ni kainifu, haifurahishi. Kumbuka kwamba baadhi ya dhima ya fasihi simulizi ni kwamba unawatumbuiza watu, unatoa ule ukainifu, unawaburudisha. Hivyo uwe na uwezo wa kuwachekesha. Pia uwe na uwezo wa kutoa sanaa ambayo ina mafunzo. Hizo ndizo baadhi za sifa za fanani bora. Unaweza kuandika hapo chini kwenye comment section sifa ambazo nimeweza kuziwacha nje. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na wako Bi Kerubo. Kwa heri. Nawapenda.